Haleluya.
Haleluya.
Opak Yesu Ruoth.
Asifiwe.
Wasepako Nyasachwa.
Tumemsifu.
Opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Mano Nyasaye motimo ne Mary.
Huyu ndio Mungu ambaye ametendea Mary.
Kanyo wasik dalagi oluore.
Kama maadui za kwao ilimzingira,
To pok ogore bad Nyasaye manyalo duto.
ameshuka ameangukia kwa mkono.
Nyasaye ma jakel geno ka geno oselal.
Mungu ambaye analeta neema mahali imepotea.
Nyasaye okelo ne mama geno ka geno noselalne.
Mungu ameleta neema mahali ilipotea.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kanyo nyathine notho e wang'e.
Kama mtoto wake alikuwa anaona kifo mbele yake, ameshuka Mungu ambaye analeta neema, ameleta uzima.
To po ka Yesu jaduog geno. Oduogo ne nyathine ngima. Kane ok opar gi ng'eyone.
Kama hakujua kwa akili yake.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasachwa nyalo duto.
Mungu wetu anaweza yote.
Onyalo kawuono.
Anaweza leo, alianza jana, bado ataweza kesho.
Nyalo nyoro. Pod obiro nyalo kata kiny. Ok olokore.
Habadiliki.
Haibadiliki. Nyasaye ok lokre.
Mungu wetu habadiliki.
Agone Nyasaye maduong' erokamano.
Nimemshukuru Mungu mkuu ambaye ametusanya, ambaye atanena nasi.
Mosechokowa ka. Madwa wuoyo kodwa. Wadwa timo neno.
Tunataka kutoa ushuhuda kwa yule ambaye aliokoka, ambaye Mungu ametendea, akakuwa mshuhudaji.
Kuom jalno manowar ma Ruoth otimone. Mobedo janeno ni Yesu en jawar.
Yesu ni mwokozi.
To Yesu en jachang.
Yesu ni na ametenda mema.
To otimo maber. Haleluya.
Haleluya.
Iwacho nang'o?
Unasema nini asubuhi ya leo?
Gokinyi sani. Nyasachwa dwa wuoyo.
Mungu wetu atanena.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Iwacho ang'o nyathi Nyasaye?
Unasema mtoto wa Mungu, nafasi ya ushuhuda ambaye Mungu amempaka asubuhi ya leo, nifanye nafasi ya ushuhuda.
Thuolo mar janeno ma Ruoth osewiro. Gokinyi sani. Janeno. Nyasaye mondo obed janeno.
Mungu akubariki.
Haleluya.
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 Amina.
Amina.
Nyasaye mondo ogwedhi.
Mungu akubariki.
A Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu paki kendo.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Chunya ma yie gone Nyasaye.
Roho yangu ya ndani mshukuru Mungu ambaye nimesimama hapa ili nimdhihaki mbele yake.
Mochunga sani mondo adhi ane nyime. Chunya dwa natim neno Nyasaye.
Roho yangu nataka nimshuhudie Mungu jinsi alinitoa.
Kaka ne Jehova ogola. An Nyasaye nogola kakwamo.
Mungu alinitoa kama nimekwama, kama nimechelewa sana.
Kendo kalewo matek. An konyuola e piny korwa kokwanyo,
Wakati nilizaliwa pale kwetu kwa Kwanyo,
nadongo kaka nyathi mamuol.
nilikuwa kama mtoto mpole.
Kendo nategno kabisa e wach Nyasaye.
Tena nilikuwa mjasiri kwa neno la Mungu.
Ne walemo SDA.
Tulikuwa tunashiriki pale SDA.
Kendo ne an jakwaya.
Tena nilikuwa mtu wa kwaya.
To mak mana nitie chunje manodak koda.
Hata hivyo, kuna mapepo aliishi nami.
Nadak kod chunje mag sigu,
Niliishi na mapepo za chuki, hasira na roho ya kuungua.
mirima kod ich wang'. Chunjego nodak koda kamano.
Au mapepo ilikuwa nami hivyo.
Kanto aparo nalemo.
Nilikuwa naona mimi naomba.
Kendo awacho ni Nyasaye mochweya kod chunjego.
Tena nilikuwa nasema ni Mungu aliniumba na hiyo roho.
Kendo nawinjo ka jonyuolna be wacho ni Nyasaye ochweya kod chunjego.
Tena nilikuwa nasikia wazazi wanasema niliumbwa na hiyo roho.
Nok ang'eyo ni jachien emopidho chunjego kuoma.
Sikujua kama ni shetani ambaye amepanda mbegu.
Sama nawuok mondo adhi ated e piny Nyakach,
Wakati nilitoka ile nenda nikaolewa kwenye sehemu ya Nyakach, hao mapepo aliandama na mimi.
chunjegi noluwo bang'a e piny Nyakach. Jowadwa, chunjegi notama dak e piny Nyakach.
Wapendwa, hiyo mapepo walinikataa nisiishi hapo.
An ne ok nyal kwera gima rach matimo.
Mimi siwezi nikakaa kwa kitu ambaye nimefanya.
Kendo ndalono kokwera gima atimo marach,
Kwa hiyo wakati ukinikana kwa kitu ambaye nimetenda, nilikasirika hata kukula sikuli kwa wiki moja.
nanyalo kuno chiemo kata juma. Kendo nikech jaoda ni nok dwa none ni tedo chiemo to ok icham,
Kwa sababu moyo wangu hapo nataka nikipika chakula nisikule.
koro natiyo gi rieko moro ni kaketo chiemo ewi mesa.
Nilikuwa na kima kidogo nipika chakula kwa meza.
Tawuondora chiemo tapango kuon e bwo mesa.
Na jitambua na kula naweka chakula chini ya meza.
Tagolo gik moko tagolo giga adhigo kocha.
Nikikitoa vyombo natoa hizo yote pia naenda naye.
Wasigu go nosanda.
Hao wasiku walinisumbua.
Kendo noketa ni kadak e piny nyaka juma achiel,
Walinifanya nikikaa kule wiki moja,
to dalawa adhi adak e dweche 2.
kule kwetu naenda miezi miwili.
Nikech ok nyal kwera makosa.
Kwa sababu wewe tunakakana kitu.
Napo ka wasigu go nosanda kamano.
Nilishuka mapepo walinisumbua hivyo.
Sama nogik kare nadhi dalawa kendo.
Wakati nilifika nilienda kwetu.
Napo katieko dweche 9 dalawa.
Nilishuka nikikaa miezi 9 kule kwetu.
Sama napo ka nitie kanotho kato biro.
Alikufa akakuja kunitoa kwetu.
Naduogo mondo abi e liel to an nang'eyo nabi e liel tadok dalawa.
Nilirudi ili nipite kwa matanga, baadaye narudi kwetu.
Sama nadonjo napo ka nyathina manaago dala notho.
Wakati nilifika nilishtuka mtoto ambaye nilitoka nao kwetu pia akafa.
Sama ne wasigu gi osenegona nyathi,
Wakati mapepo walimuua mtoto wangu,
nakapukora apo kadak kod parruok.
nilishtuka ninaishi na mawazo kuwili.
Ma koro aneno ka an kod parruok kendo
Mingi mpaka naona hata dunia imenichosha.
Napo ka Nyasaye ochako miya nyathi machielo.
Nilishtuka Mungu akanipa mtoto mwingine.
Sama nayudo nyathi,
Wakati nilipa mtoto mwingine,
wasigu gi nochako mako nyathini.
hawa mapepo walikuja wakamwandamana huu tena.
Nyathini nobedo matuo.
Huyu mtoto akakuwa mgonjwa.
Nwasandore gi nyathini kwathiedho.
Tulihangaika ili tumpate matibabu.
Mak mana ni duoko maber ne onge.
Hata hivyo hakuna jawabu nzuri.
Napo ka mama moro ng'isa ni nitie yath moro e piny Kindu.
Nilishtuka kuna mama aliniambia kuna dawa huko sehemu ya Kindu.
Ma kadhi aomo koka nyalo chango nyathini.
Nikienda nikileta mtoto atapona.
Nawachona kamano to pesa bende onge.
Aliniambia hivyo, hata pesa sikuwa nayo.
Nakoni ok abi timo mano ka nyathini tho to atho athoya an bende aol.
Nilisema sitafanya hivyo, hata kama mtoto anakufa wacha kufa tu, mimi nimechoka.
Ne chunya ong'ado mondo awe lemo mar SDA.
Roho yangu likata ili niache hii dhehebu ya SDA.
Nabedo piny.
Nilikaa chini.
Nabedo piny dweche 3.
Nilikaa chini miezi 3.
Ka ok anyon kata kanisa.
Kama siendi kanisa.
Nikech jogi oselemona motamore.
Kwa sababu wao pia wamesaidia na maombi ikashindikana.
Kwe bende aonge go ma kaka mar dak naonge go.
Amani pia sina ya kuishi.
Sama napo ka dawa lemo,
Nilishtuka mama akatoka kanisani.
napo kodhawna.
Alishtuka akanigombeza.
Onyisa ni winjo nyako kwanyo.
Akaniambia nasikia vitu hapo kwenyu.
Dalana ni ok ibi dage ka ok ilem.
Hii boma yangu hautaishi bila kuomba.
Mokwongo jaodi be ok lem.
Kwanza mume wako aende kanisani.
To nyathiuni be ineno kaka chal.
Huyu mtoto pia unaona vile alivyo.
Nawinjo ka wachno odonjona matek.
Nilishtuka ile jambo imeniingilia.
Napo ka dwaro mondo amany din mabiro iko mana nyathi.
Nilishtuka nitafute dhehebu ambayo itanisaidia kuzika mtoto.
Nawacho ni an amanyo din ma iko nyathi to koseik nyathi to adera an bende atho.
Nasema nitafuta dhehebu kauzika mtoto, baada ya kumzika nitajinyonga ili niafe.
Napo ka wasika go koda mbaka otieno nyaka piny ru.
Nilishtuka mapepo anihadithi usiku mzima.
Kendo kapangona kaka anyalo dera bang' tho nyathi.
Walinipanga jinsi nitajinyonga baada ya mtoto.
Napo ka gisiemona nyaka yien monego adera.
Nilishtuka wakanionyesha hata miti ambayo inaenda kujinyonga.
Napo ka aikora ni bang' tho nyathi tadera.
Nilijiandaa baada ya kifo mtoto mimi naenda kujinyonga.
Napo ka nyathi endelea kod tuo.
Nilishtuka mtoto endelea tu na ugonjwa.
Nawuok mondo adhi ir mama moro mowar.
Nilitoka ile kwa mama mwingine ambaye ameokoka.
Mama ni nonyisa kapenje ni to ka ng'ato odonjo e kanisa uni to oyudo chandruok.
Nilimwambia huo mama, wakati mtu ameingia kwenu ukapata shida, utamfanyia nini?
Utimone nang'o? Nokwera ni wan e din mar warruok ka.
Aliniambia kwa hii dhehebu ya wokovu, kama mtu ameingia, shida ndio inaisha.
Ka ng'ato odonje, to chandruoge marumo. Ka en tuo to tuo ne ema chango.
Kama ni ugonjwa anapona.
Naneno ni mama nowuonda nikech an a SDA kang'e ni chang onge.
Nimeona huyo mama amenidanganya kwa sababu kutoka kwa SDA kama najua hakuna uponyaji.
Naneno ka gima mama ni ne wuonda.
Niliona kama huyu mama alikuwa ananidanganya.
Naparo mondo adhi e roho msalaba.
Niliona niende roho msalaba.
Achako aparo ni joro biro porona sanduku malor.
Niliona watu wa roho wataniambia sanduku ambayo inashuka.
To sanduku malor nang'eyo.
Na hiyo sanduku ambayo inashuka nimejua.
Ok adwar ng'ama chako ng'isa.
Sitaki mtu aniambie.
Nawuok mondo adhi ir mama machielo.
Nimetoka niende kwa mama mwingine.
Nawuoyo kod mamano.
Nimeongea na huo mama.
En jaroho to ok kore rogino.
Yeye ni mtu wa roho lakini atabiri.
Nawuoyo kode.
Niliongea naye.
Napenje ni kanisa uni ka ng'ato odonjo to gimoro otimore ni sechego titimo nang'o?
Niliuliza wakati nimeingia kanisa yenu na kitu imetokea utafanya nini?
Mamano nonyisa niya, kata idonjo mana kawuono, tiyudo chandruok, to gikawo ting'ni.
Huyu mama ananiambia hata ukiingia leo ukapata shida wanakuchukua hiyo pikipiki.
Awacho ni winjo, irita ngesa biro rawni wadhi lemo.
Unasema unasikia? Ningoje Jumamosi tutakuja ndani kanisani kwa sababu nimejiandaa kifo.
Nikech aseikora ne tho. Adwaro mana din ma ikona nyathi kende.
Nilikuwa nataka dhehebu ya kuzika mtoto tu.
Napo ka ok ochopo chieng' ngeso.
Nilijua kabla hajafika Jumamosi.
Sama nochopo tich adek odhiambo, apo ka jotich Nyasaye moko kadho.
Wakati ilifika Jumatano jioni, nilishtuka wanakazi wanapita.
Iluongo ni Chris ma wuod Migwambo kod Jepton ma wuod Mena.
Wanasema Chris mwana wa Migambo, Jackton mwana wa Mena.
Giwuok ni gidhi lemo ne mama moro piny dho Migori.
Walitoka waenda kwa mama mwingine pale Miriu.
Angerogi.
Niliwaambia.
Akoni ambe kudonjo ulam na Nyasachno.
Nikamwambia si wengine tu mimi pia niombee.
Jowada jogi ne ok nger nodonjo.
Wapendwa hao wako niwaambia waliingia.
Ne gichako wuoyo koda.
Walianza kunena nami.
Gipenja ni bang'e gimoro ni warruok.
Waliniuliza nimejua kitu ni wokovu.
Nawacho nang'eyo warruok tieng' didek.
Nikamwambia nimejua wokovu mara tatu.
Nawacho nang'eyo warruok mane Yesu okelo.
Unajua nimejua wokovu ambao Yesu ameleta.
Ang'o nang'eyo ni nowaro ji te.
Na yeye nimejua aliokoa watu wote.
Ang'e nowar ji te to an to alewo.
Nimejua watu wameokoka wote lakini mimi nimechelewa.
Nachako awacho nang'eyo warruok.
Nikasema mimi pia nimejua wokovu ambaye mtu ako kwa jela anatolewa kwa jela toka nje.
Ma ka ng'ato nie jela, tiware e jela to owuok. Nachako awacho nang'eyo warruok.
Nikamwambia tena nimejua wokovu ambaye mtu akienda kuchunga mwingine anaenda na baki na ng'ombe na anarudi.
Ma ka ng'ato odhi kwath, to nyawadgi dhi dong'ne gi jamni, to oduogo. Jayalo
Wakati nilisikia mimi naua mtoto, nilishtuka nitoa machozi.
Napo ka pi wang'a ochako chwer. Nakoni jogi wacho nang'o?
Nilisema hao wananiambia nini?
Ere kaka daneg nyathi?
Vipi naweza kuua mtoto wangu?
Ne gichako wuoyo koda.
Wakaanza kunena nami kwa kitabu ya Galatia
E buk mar Jo-Galatia ma wuoyo kuom chuny dhano motimo gik maricho.
ambayo inasema moyo ya binadamu ambaye inabeba vitu maovu.
Sama ne gichako somo wachno, nawinjo ka giwuoyo kuom mirima.
Wakati walianza kusoma, nilisikia wakianza kuongea kwa chuki.
Nawinjo ka mirima odak koda.
Nilisikia vitu kuliko ndani.
Ka giwuoyo kod wich ich wang'.
Nasikia roho ya uchungu.
Awinjo ka ich wang' bende adak go.
Nilipata niko nayo.
To giwuoyo kod sigu.
Wanasema ni chuki.
To sigu otama wuoyo nyaka gi dawa e dala.
Ilifanya na nisiongee na nyanyangu.
Nawinjo ka juok matek.
Nilisikia nimekana.
Mane go chonga piny.
Wakati nilikotika, niliuita wokovu mara moja.
Naluongo warruok dichiel. Napo kalal.
Nilishtuka nimepotea.
Sama nachiewo, ayudo ka jotich Nyasaye onge.
Wakati niliamka, nikapata wafanyakazi wameenda.
Ayudo ka giwe wach.
Nikapata kuacha neno.
Ni kiny tich ang'wen gin gi chokruok e dala moro.
Kesho Alhamisi tuko na mkutano kwa nyumba fulani.
Sama nachiewo, napo kaneno hono.
Wakati niliamka, nimetoka kuona miujiza.
Achako neno ka nyathi chango.
Naona miujiza mtoto ameanza kupona.
Aneno ka nyathi chango mos mos.
Na mtoto anapona pole pole.
Nachako neno hono maduong'.
Nimeona miujiza kuu.
Nyaka kanyo, naneno ng'wono mar warruok.
Mpaka hapo nimeona rehema wokovu.
Napo ka gichako puonjo kuom Roho Maler.
Nilishuka nilianza kufundisha Roho Mtakatifu.
Natemo dwaro Roho Maler.
Nilijaribu na Roho Mtakatifu.
Sama nwadhi e chokruok e piny Ogenga, napo ka dwaro Roho Maler.
Wakati ulienda kwa mkutano Ugenga, nilishuka nikafuta Roho Mtakatifu.
Nikech naparo wasigu mane dwa nega chien.
Kwa sababu nilikumbuka maadui ambao kuniua.
To nonyisa ni ka ok ayudo Roho Maler to gibiro nega.
Waliniambia kama utapata Roho Mtakatifu utakuja kuniua.
Wachno nodonjo e chunya.
Hiyo neno imeingia roho ya ndani.
Nachako manyo Roho Maler.
Nilianza kutafuta Roho Mtakatifu.
Sama nwadhi e piny Ogenga, adhi nadwaro Roho Maler.
Wakati na pale Kogenga, nilianza kutafuta Roho Mtakatifu.
Nadwaro Roho Maler.
Nilitafuta Roho Mtakatifu.
Roho Maler notama.
Ilishindikana.
Kanogik kama kiny Jumapil chokruok rumo.
Ikifika Jumamosi, Jumapili naisha,
To wach ni joma dwaro Roho Maler odhi ir joyalo mondo opuonj Roho Maler.
ilisemekana wote wanataka Roho Mtakatifu waende kwa watumishi ili wafundishwe.
Nwapok wadhi e nyim jayalo go.
Tulishuka tumeenda mbele ya watumishi.
Sama nachako dwaro Roho Maler, napo ka Roho Maler otamore.
Wakati nilianza kutafuta, nilishuka Roho Mtakatifu haikuingia.
Joyalo nowacho ni uwinjo mon, un ubiro chamo ring'o.
Wahubiri walisema, nasikia wanawake, nyinyi ulikuja kukula nyama, nendeni kukula nyama ili rudi kwenu.
Ucham ring'o mondo udog miechu. Taparo wasik dalawa mane dwa nega.
Nilikumbuka maadui ya kwetu ambaye anataka kuniua.
Nawacho ni ok abi chiemo e chokruokni nyaka Nyasaye miya Roho Maler.
Nilisema sitakula kwa mkutano mpaka Yesu anipe Mtakatifu.
Sama nogik otieno, kiyalo wach Nyasaye, napo ka dwaro Roho Maler mayudo.
Wakati nilifika usiku, nilihubiri Injili, nilishtuka nikafuta Mtakatifu nikapata.
Nagone Nyasacha erokamano.
Nimemshukuru Mungu mkuu.
Roho Maler noserita.
Roho Mtakatifu amenilinda.
Roho Maler noseritona nyithindo.
Roho Mtakatifu ni watoto wangu.
Roho Maler napo kogolona dala.
Roho Mtakatifu anatoa boma.
Roho Maler napo kogolo tuo mar midekre manosiko na e ot.
Roho Mtakatifu anatoa ugonjwa ambaye ilishindikana kwa nyumba yangu.
Manabedo nyaka daktari mithiedha nyaka gowi.
Mpaka nilikuwa kwa sana wa daktari.
Napo ka Roho Maler nogolo tuo.
Nilishtuka Roho Mtakatifu alitoa.
Nachako neno ng'wono mar Nyasaye.
Nilianza kuona rehema.
Napo ka Nyasaye nomako nyaka wuon parani.
Nimeona sura mtu akapata mume wangu ambaye ameingia kwa wokovu.
Modonjo e warruok. Naneno ng'wono maduong' mar Nyasaye.
Nimeona neema kuu.
Roho Maler naneno koserita.
Roho Mtakatifu amenilinda.
E dala naneno ng'wono mar Nyasaye.
Pale bomani naona rehema kwa sababu Roho Mtakatifu.
Nikech Roho Maler.
Mungu awabariki. Asante.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Opak Yesu kendo.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Abe achung' ka.
Mimi pia nimesimama.
Achung' mondo agone Jehova Nyasaye erokamano.
Nimesimama nirudishie Mungu asante.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyoro ne wan e chokruok oda.
Jana tulikuwa kwa mkutano kwangu.
Nyasaye notimona maber.
Mungu alinifanyia rehema.
Amen.
Amen.
An ema Nyasaye nopango mondo obi e oda.
Mimi ndio Mungu alipanga kuje kwangu.
To bad Nyasaye mok chiek.
Mkono wake ambaye si fupi, ambaye na Mungu ambaye tuliomba kwake.
Gi Nyasaye manolame e oda. Nodhi e piny Kisumu e Rasia.
Ilienda pale Kisumu last year.
Ma Nyasaye nogolo kotha.
Mungu akamtoa mtoto.
Opak Yesu Ruoth.
Bwana Yesu asifiwe.
Sama ne usea e ot, mogik odhiambo saa 11, tapo ka daktari gona simu.
Wakati ulitoka kwangu, ikifika jioni saa 11, nilishtuka daktari anipiga simu.
Ni in e min Millicent.
Nikamwambia wewe mama wa Millicent.
Anyise ni an e mamake.
Nikamwambia yeye ni mamake.
Openja ni ing'e tuo mane tuo Millicent?
Nikamwambia najua ugonjwa ambao alikuwa anamsumbua.
Tanyise ni ok ang'eyo.
Nikamwambia mimi sijui.
To onyisa ni Millicent osechango.
Akaniambia Millicent amepona.
Kendo omede pi 3 to ok obi nindo kendo e osiptal kodhi ot godhiambo.
Tena amepewa maji 3. Hata lala hapa tena anaenda nyumbani.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Chunya ne mor e nyim Jehova Nyasaye kuom ng'wono mar Nyasaye manotimo.
Roho yangu ilikuwa na furaha mbele ya Mungu. Kwa neema ya Mungu ambaye alitenda kupitia kwa mamangu.
Koluwo kuom minwa Martha. Chokruogno en ema nokawo kok aikora maber.
Kwa hiyo mkutano nenda alichukua sikutarajia.
To Jehova Nyasaye nong'e gima nomiyo chokruogno notim e oda.
Jehova Mungu alijua kwa nini mkutano ulikuja kwangu.
Kendo kata kotha manowuok kadhi e piny Kisumo,
Hata mtoto wangu ambaye alitoka kwenda sehemu ya Kisumu alifika asubuhi saa 12.
ochopo gokinyi saa 12. Kendo sama awuoye ni en gi nyamin gi e piny Kisumo.
Wakati naongea kuna dada yake kule Kisumu.
Opak Yesu Ruoth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amor mang'eny.
Nina furaha kuu.
Nyasaye mondo ogwedhu kuom wach Nyasaye manokel e oda.
Mungu awabariki kwa neno ambaye ilikuja kwangu.
Nyasaye mondo ogwedh wechene.
Mungu awabariki.
Amen.
Amina.
Opak Yesu Ruoth.
Bwana Yesu asifiwe.
Wasewinjo neno mar Nyasaye.
Tumesikia ushuhuda kutoka kwa Mungu.
Wasewinjo erokamano gik ma Nyasaye timo.
Tumesikia asante.
Yesu paki.
Amen.
Nyasachwa to biro tiyo atiya.
Mungu wetu atatenda tu.
Bed ni jachien odagi to Nyasaye tiyo.
Hata kama shetani anaonekana, Mungu atatenda.
Yesu paki.
Amen.
Mane page mane osomnwa nyoro
Hiyo ndio ukurasa tulifundishwa jana tukiwa pale kwa Mary.
ka wan e od Mary. Ni page ni to chalo nade?
Ukurasa yako inakaaje?
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Page mari chalo nade?
Ukurasa yako inakaaje?
Mary noyudo page ne kaka chal.
Mary alipata yake.
Nyasaye ogole e lwet wasigu.
Mungu akatoa kwa madui.
Nyasaye otimo ne ng'wono.
Mungu akatenda rehema.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ka in midwa ni Nyasaye otimni ng'wono.
Kama uko hapo unataka Mungu akutendee rehema.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kendo sama Nyasaye limi, Nyasaye ok chiki.
Wakati Mungu anakutembelea huwa hakwambii.
Yesu paki.
Amen.
Sama nodhi ka Zakayo, ok nochiko Zakayo.
Wakati alienda kwa Zakayo, hakumwambia.
Okone Zakayo niya, Zakayo, lor kawuono an wendo e odi.
Akamwambia Zakayo, Zakayo, shuka, leo ninakuwa mgeni wako.
Yesu paki.
Amina.
Mano e wendo mane olimo Mary.
Huyu ndio Mungu ambaye ametendea rehema, ametendea miujiza.
Otimo ne Mary ng'wono. Otimo ne Mary hono. Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Mano e Nyasaye mane owaro nyako kwano.
Huyu ndio Mungu ambaye alimwokoa kwa kama mapepo za zile ndani yake.
Ka chunje mag mirima odak kuome. Yesu paki.
Amen.
Mirima emoting'o tho.
Chuki ndio imekila chuki imebeba vitu vibaya.
Mirima moting'o gik maricho. Yesu paki.
Amen.
Nyasaye magolo ji e richo.
Mungu ambaye anaokoa watu wake alimwokoa kwa mshuhudaji.
Noware mobedo janeno. Ma warruoge nowaro chuore.
Kwa wokovu ameokoa mume wake, wakakuwa mshuhudaji wa Yesu pale miaka ya.
Ma gibedo janeno mar warruok. E piny Nyakach Kadianga. Agone Nyasaye no erokamano.
Nimemshukuru Mungu, asante, ambaye atahubiri leo, ambaye tutasikia kutoka kwake.
Midwa yal kawuono. Mwadwa winjo kuome. Iik ang'o e nyim Yesu ja Nazareth?
Tunajamani nini mbele ya Yesu Kristo?
Nyasachwa nigi gik madongo.
Mungu wetu kuna vitu vikubwa, kuna vitu vikubwa.
Ohono gik madongo. Nyasachwa hono warruok.
Mungu ana wokovu, akona utukufu, akona utakatifu.
Ohono chang. Ohono Roho Maler. Ang'o mirem e nyim Yesu?
Unapungua kwa nini?
Midwa ni Yesu otimni.
Ambaye nataka Mungu akutendee.
Ang'o midwaro kawuono?
Unataka nini leo?
Mondo Nyasaye otimni.
Nini Mungu akutendee?
Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Amina. Glory.
Amiyo nying Nyasaye duong'.
Nimemsifu jina lake.
Nyasaye mowinjore.
Mungu wetu ambaye anastahili, ambaye kila mbingu inamsifu.
Ma pinje pako sani. Yesu paki.
Amina.
Bedi achiel kuom joma pako Nyasaye.
Kuwa mmoja ambaye anasifu Mungu.
Bedi achiel kuom joma laro gig Nyasaye.
Kuwa mmoja ambaye anang'ang'ana kwa vitu za Mungu.
Yesu paki.
Amina.
Idwa gang'o?
Unataka na nini?
Kidok e odi.
Unarudi kwako.
Yesu paki.
Amina.
Ang'o midwa kawo?
Unataka kuchukua nini?
Francis, ang'o ma pod onge?
Francis, nini hakuna?
Ang'o ma pod orem?
Ni nini imepunguka?
Yesu paki.
Amina.
Ang'o midwa ni Nyasaye otimni?
Unataka nini Mungu akufanyie?
Francis, ineno ang'o?
Francis, unaona nini?
Ineno Nyasaye.
Unaona Mungu ametenda vitu vikubwa, ambaye anatoa pesa, anatoa pesa, anatoa tena, analeta mtoto, analeta mali, analeta vitu vikubwa.
Otimo gik madongo. Golo lowo. Golo mgumba. Golo mier. Kelo nyathi. Kelo mwandu. Kelo gik madongo. Haleluya.
Haleluya!
Agone jaler erokamano.
Nimeshukuru msafi, asante.
Nyasachwa nitie.
Mungu wetu yuko, anatenda makubwa ambayo tunapenda Mukisi.
Biro timo gik madongo. Osetimo ne Nyakisii. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Nyasachwa nitie.
Mungu wetu yuko, anatenda vitu vikubwa.
Timo gik madongo. Yesu paki.
Amina.
Mano Nyasaye.
Huyu ni Mungu, anatenda na nyamaza.
Otiyo tiling' aling'a. Agone Nyasaye erokamano.
Nimeshukuru Mungu ambaye amekuja baba Paul, ameleta baba Paul.
Orwako wuon Paul. Oting'o wuon Paul. Aneno ng'wonone.
Nimemwona rehema.
Nyasachwa nitie.
Mungu wetu yuko, Mungu yuko, Mungu anaweza, Jehova anaweza.
Nyasaye nitie. Nyasaye nyalo. Jehova nyalo. Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Nyasaye mondo ogwedhi.
Mungu akubariki.
Haleluya.
Haleluya. Ndio hapo Nazareth.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amen. Peperusha Yesu.
Nowuoyo wach achiel
Nataka kuenda kwa jambo moja.
mondiki e Muma mar Chakruok 17 5 matindo.
Nimeandika hapo Mwanzo 17 aya ndogo.
Somne wadwa mondo walam wayal injili.
Soma ndugu yangu ili tuhubiri Injili.
5 matindo.
5 ndogo.
17 5 to matindo.
17 aya ndogo 5.
Afaiba ni Yesu.
Peperusha Yesu.
Opake Nazareth.
Yesu asifiwe.
Haleluya.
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 Baba ni Yesu.
Peperusha Yesu.
Somo wangu kibiro ka.
Soma ndugu yangu kiwa.
Apako Nyasaye.
Amen.
Amina.
Chakruok 17 matindo 5 wacho niya.
Hapo Mwanzo 17 aya ndogo 5.
Bende ok nochak oluongi Abraham kendo,
Hautaitwa tena Abraham
to nyingi nobed Ibrahim,
na jina lako itabadilika Ibrahim,
nikech amiyo ibedo wuon ogendini mang'eny,
kwa sababu nafanya unakuwa mtu wa watu nchi kubwa,
kendo anamiyi nyuol moloyo,
tena nitakupa uzao nyingi.
kendo anatimi ogendini ma anaket singruokna e kindwa kodi gi singruok mosiko. Amen.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiko no wacho niya, bende ok nochak oluongi Abraham.
Ndiko inasema hautaitwa tena Abraham.
Opak Yesu.
Amina.
Adwa kelo ni nying mapok ibedo go.
Nataka nikuletee jina ambayo utakuwa nayo,
Nying mapok ochaki mane ok ochaki kod mamani.
jina ambayo haijaanziwa au kuanziwa na mamako,
Nying ma jogweng'u ok nochaki ma be pok gichaki.
jina ambayo watu wenu hawakuanzia.
Yesu opaki.
Amina.
Nyasaye biro wiro min mae.
Mungu wetu atampaka Mama Mike.
Ka wayalo wach kod okinyi ka sani.
Tukihubiri injili asubuhi ya leo.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kawuono e pawni nyocha wuoyo kodwa e Yesu mantie.
Leo kwa hii uwanja aliongea nasi kwa Mungu ambaye yuko
Kendo Yesu manyalo duogo.
tena, Yesu ambaye anaweza kurudi.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
To ji winjo ni entie.
Watu wanasikia yuko.
Opak Yesu.
Amina.
Ka entie ka sani.
Kama yuko hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Yesu opaki. Omondo ka gokinyi.
Alikuja asubuhi,
Korito oganda ni mondo owinj wach.
alingoja umati asikie neno,
Wach manoloso chakruok nyaka fweny.
neno ambaye ilianza mwanzo mpaka mwisho,
Wach manochiwo polo kod piny kod bar.
neno ambaye aliumba mbingu na mbao,
Wach manochiwo gik moko mane nam.
neno ambaye aliumba vitu viko baharini,
Wach manochiwo gik moko e thim kocha.
neno ambaye aliumba vitu pale jangwani,
Wach mane nyithind Nyasaye wuoyogo gi Nyasaye.
neno ambaye watoto wa Mungu wananena naye.
Gikone chwe dhano e kido machal kodwa.
Alisema umba binadamu kwa mwili yetu.
Yesu opaki.
Amina.
Giwuoyo e wach.
Wameongea kwa neno.
Wach nomiyo Nyasaye okoni polo bedie.
Neno inalazimisha Mungu akasema mbingu ikue,
Okoni piny bedo bedie.
akasema nchi pia ikue.
To ne gibedo.
Walikaa.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mane wach mowan go ka.
Hiyo ndio neno ambayo tuko naye.
En wach ma Paulo nonono e Hibrania
Ni neno ambaye Paulo aliangalia pale Ibrania
4:12.
4:12.
Okone wach Nyasaye ngima.
Anasema neno la Mungu ni uhai.
Yesu opaki.
Amina.
Opak Yesu.
Amina.
En gima ngima.
Ni kitu ambaye ni uhai.
Opak jaloyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ok wach wuod Ochieng'.
Si neno la mtu Ochieng',
Kata wach Bonke manyonindo.
si wabunge ambaye amelala.
To en wach Nyasaye.
Ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu opaki. Paulo none ei Roho.
Paulo alimchunguza kama roho imejaza, ambaye ni jaza la kwanyo, ambaye ni huwa watoto, ametoa boma.
Ka Roho opong'o iye. Manye opong'o nyako kwa. Monego tho nyithindo. Ogolo dala. Yesu opaki.
Amina.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Roho opong'e mowuok e wach.
Roho Mtakatifu amemjaza,
Kech wach ema owacho ni ok anaweu ka nyithind kiye.
kwa sababu neno amesema tutakuwa na wajane.
Haleluya.
Haleluya.
To gipong' gi Roho go Suleman.
Tumejaza na Roho pale kwa Sulemani.
Mane wach manolimo nyako kwa.
Hiyo ndio neno ambayo tembelea wako kwani.
Ka joyalo ariyo lime.
Kama wahubiri wawili walitembelea,
Mabe samoro luongo ni yuoche kata kwerene.
ambayo wengine wanasema ni masemeji ama Amina.
Yesu opaki. Ka jogi dhi e chokruok.
Kama walienda kwa mkutano,
To gwelogi mondo ng'aw.
waliwaambia ili waingie.
Yesu opaki.
Amina.
To Yesu lime.
Yesu akamtembelea.
Ka be en gi gima nyober.
Kama kuna kitu ambaye ni nzuri, na yeye pia anapiga lami.
To en be ogo law. Odwaro kanisa minyalo dhi e tiike nyithindo.
Anataka kanisa ambaye anazika mtoto.
Yesu opaki.
Amina.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
To joyalo rawo.
Wahubiri wakaingia, wakabeba Yesu akatuna
Ka giting'o Yesu madwa yalo. E piny Nyakach gobiro.
pale Nyakashi, kama shida mkanyaga hapo pale kanisa ambaye anazika watoto.
Ka chandruok nyone. En e kanisa miike nyithindo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu opaki. Gipo kayo moro olor.
Alishuka ingine kashuka,
Moro olor miluongo ni mar Yesu.
Yesu madwa yalo sani.
Ya Yesu Ambaye nakuhubiri sahi.
En ema oonge mochari e bathe.
Yeye ndio mmoja pale kando.
Yesu pacho.
Yeye pale Makadara kuna buchari.
Makadara nigi mochari. Aga Khan nigi mochari.
Aga Khan kuna buchari.
Pandia nigi mochari.
Pale Pandya nina buchari.
Manyotere Wamalwa Kijana.
Ambaye pekwa pale kijana.
Be mochari jo nitie.
Ambaye pale nilikuwa.
Manyo Kenyatta bo nitie.